Mimi kama MZEE SEBO niko hapa tena kwa ajili ya kumtafuta Lucky. Lucky! Lucky! Oh my God! Kumbe nguo Sara, nguo zake fupi Sara na BONVEE, naona bado imani yako iko chini, imani yako iko chini chini chini. Namwambia huyo Sara abadilishe mavazi yake. Sara ji, mapepo zinapita lakini zishindwe. Sara, na hizo nguo zako ambazo zinafutia mashetani, ukavalia mashanga kwa kiuno. BONVEE kumtafuta Lucky haingakuwa virahisi. Mliamua kunitafuta mimi BONVEE, BONVEE. Mimi kama MZEE SEBO niko hapa leo nikitaka kujua lile sanduku. Nataka before sijaleta hiyo sanduku, nataka nijue juu naona bado watu mnalia sana sana sana, na kitu ambayo naona hamna imani, hamna imani. Naomba kwamba nyinyi mkikuwa na imani mtapona, na wale ambao mnakuliwa pesa, shida kubwa hapa, wanawake mnaumia humu ndani, humu ndani, wajukuu wangu, madada zangu, na wake ambao mko hapa kwa siku hii ya leo mnaumia, nasema mnaumia, mnaweza nidharau mkauliza huyu mzee anafanya nini, bali mimi hamnijui. Na siku moja, siku moja nitatoa uso wangu na mtaniona, bali saa hii nikianza jifungua nitakiuka sheria na amri.
Kama mimi MZEE SEBO, mapepo mapepo nayafukuza. Kijana wetu BONVEE anahangaika na mwenye anamhangaisha ni mke fulani, ni mke fulani. We Cynthia kutoka Saudi Arabia, omba sana. Nimeona kwenu kuna shida mingi sana, na wewe naona hauna nyota ya ndoa. Ulipewa watoto na Bwana akakuacha, watoto wako kwenu, lakini ionekani kama watoto wako kwenu, walishasumbuka kitambo. Na mimi niko maeneo haya nikitaka kujua leo kitu ambacho kimenileta hapa, chanzo ya hii kitu ama lile COVID lilipokuja, nikitabiri bado nasikia bado maeneo haya lipo tena, lipo tena. Pastor angezana, Pastor Ken na mtume, asante sana kwa kumleta BONVEE na wale ambayo watu wamefika huku kwa BONVEE leo. Najua pia nyinyi mko na shida, mnatamani kusaidika. Mimi kama MZEE SEBO, mimi MZEE SEBO nasema, mimi kama MZEE SEBO nataka niwasaidie. Hili ndio leo ama kesho mtakuja kunikumbuka, bali mimi nimetumwa nikuja kuwasaidia, nikuja kuwasaidia. Yo Fatuma, Fatuma, jua wewe, mbona ulipenduka kuwa kemboi, kuwa malaya wa kujiuza hapo Saudi Arabia? Sijaifika Saudi Arabia, na kuna wengi wao wenye mko Kenya hamjui Kemboi.
Kemboi. Fatuma. Oh. Uligeuka kwa Kemboi. Na Kemboi ni mwanamke ambaye alitoka hapa akaenda Marekani kuwa malaya, na ndio maana nimeona wasichana wengi mnafika pale mnauliwa kwa sababu mligeuka, mnalala na mabosi zenu, au Waarabu watawaua wengine. Nyinyi nyota za kazi zimerudi chini. Oh my God. Oh my God. Sina mambo mengi na nimeona jeneza limefika huku, nataka kujua chanzo yake na ni nini kiko pale ndani. Oh. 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 Naliona jeneza, nataka kuliona. Oh. Oh. Mle pale ndani nataka kujua kuna mtoto ambako pale ndani, kuna mtoto. Woo! Mtoto. Watu wangu, sho linataka kutoroka, lakini nimelishika na kukomana na profesa. Mungu wangu, nijazie nguvu, nijazie nguvu, nasema nguvu, nguvu Bwana, nipe mamlaka nijue hili jeneza ndani yake liko na mtoto, simjui kama ni Lucky, na huyo mtoto ni kijana na alitolewa Boringo. Boringo, wale ambao mjui Boringo, muniruhusu niseme ni siri za mwanaume, yani makende hana, alitolewa na wakamlisha hapo ndani. Yoho, yoho, namuona mtoto ananikuja kwenye akili. BONVEE, BONVEE ako wapi maeneo haya jameni? BONVEE, uko wapi ukashuhudie? Ama uko wapi ukaangalia hili jeneza?
Kuondokewa na haki yako hapa, ama ni nani ambaye ako hapa ndani? Oh. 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 Mungu saidia huyu kijana, na naona mbona watoto wanatekwa nyara, watoto mashetani imerudi kwa watoto, inawamaliza, aswa wale ambao mlienda kufanya kazi Marekani, mnaenda kufanyia Waarabu kazi, mnaacha watoto wenu hapa wanahangaika, wanakuwa mashetani, wanatumika hadi watoto wengine wanaishi tu Magi Magi, uliacha mtoto wako, saa hii namuona anateseka, na kuna zile beta amevalia kwa mkono. Mtoto ambaye hajafika miaka 18 unamruhusu na ni msichana akaishi peke yake, na ndio maana wanapewa pesa kidogo. We, acha nikasimama. MZEE SEBO alikuwa amechoka, nimelicommand usiende mahali popote, nataka kukukaua wewe, nijue ni nani yako pale ndani. Sikufiki karibu, wacha nitishe mafuta ndio niweze kujua ni nani, ni mtoto yupi. Juu naona watoto ambao wametekwa nyara ni wengi, lakini niko misheni ya kumtafuta Lucky. Narudi na nyuma, maana siwezi kaenda na mbele. Nani huyu? Ni nani huyu? Ako hapa ndani. Nani huyu? Sisonge karibu, nataka kujua na nataka kuthibitisha hii ni nini na hapa ni wapi. MZEE SEBO nimesimama na kando yangu kuna jeneza, na hiyo jeneza nataka kujua ni kipi ama ni nani ambaye ako hapa ndani. Oh my God. Roho inaniambia nikalizunguke ndio niweze kuliona.
Na walisema wanataka liwe leupe kama nguo ya Sebo ndio waweze kunimaliza nguvu. Aha. Aha. Lakini nimewathibitishia.